Bwana ndio amewafikisha hapo, ndio watakaosema kwamba hakuna kama Bwana, maana si kwa uweza wao. Oh, hao ndio watakaosema hakuna kama Bwana. Oh, hakuna kama Bwana. Oh, hakuna kama Bwana.
Hakuna
Ndivyo, hakuna kama Bwana. Hakuna kama Bwana.
Hakuna kama Bwana.
Hakuna kama Bwana.
Hakuna kama Bwana.
Hakuna kama Bwana.
Kuzidi ni nani? Hakuna kama Bwana.
Hakuna kama Bwana.
Nobody like you, God.
Hakuna kama Bwana. Sikiliza mwana wa Mungu. Israeli walipokuwa pale Misri, Farao alijua kwamba amewaweza, lakini kumbe alikuwepo Mungu aliyekuwa pamoja nao, aliyekuwa anawasaidia. Yule Mungu alisikia vilio vya wana wa Israeli. Yule Mungu aliona mateso ya wana wa Israeli, akasema nimeamua kushuka sasa ili nije niwasaidie, ili nije niwatoe kwenye mateso, ili nije niwatoe kwenye tabu na shida, nije niwatoe kwenye utumwa, nije niwatoe, niwatoe, niwatoe. Bwana akasikia vilio vya watu wake, akashuka kwa ajili ya kwenda kuwaokoa, akashuka kwa ajili ya kwenda kuwapigania, akashuka kwenda kuwatetea, akashuka kwenda kuwasaidia. Oh, yamkini ya kwamba adui alijua kwamba amekuweza, akakufungia mambo yako, akakutendea mabaya, akakufungia vivo vya kwako, akajua kwamba amekuweza, hauna njia tena nyingine. Yamkini alifunga, akajua vifungo vyake hakuna awezaye kufungua, lakini kumbe yupo Mungu ambaye anayesema ya kwamba yeye ana ufunguo wa Daudi, atakapofungua hakuna atakayefunga. Bwana yupo kwa ajili ya kukufungulia vyote ambavyo vilivyofungwa na adui, vyote vilivyofungwa na adui, vyote vilivyoibiwa na adui. Yesu yupo kwa ajili ya kuvirejesha maradufu maradufu, anakwenda kuvirejesha kwa sababu ya neema ambayo ameiachilia kwetu, kwa sababu ya ile neema kubwa ambayo ameiachilia kwetu. Oh, tuna kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu kwa ajili ya uaminifu wake, kwa ajili ya matendo yake makuu, kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya uaminifu wake. Oh, tuna kila sababu. Tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mungu mwenye uwezo na nguvu, tunaye Mungu mwenye mamlaka yote, tunaye Mungu ambaye anayetembea na sisi, tunaye Mungu anayetufuta machozi, tunaye Mungu anayetutoa kwenye mateso, tunaye Mungu anayetusaidia, tunaye Mungu, tunaye Mungu, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, aliyeumba vyote vionekanavyo visivyoonekana. Anasema ya kwamba alivitiisha vitu vyote kwenye miguu yake kwa ajili ya kanisa. Vitu vyote vilitiishwa kwa ajili yako we mama, kwa ajili yako we baba. Kama ni wadudu ulitiishwa, kama ni uchawi ulitiishwa, kama ni mapepo yalitiishwa, kama ni uganga ulitiishwa, kama ni majini yalitiishwa, yote mateso yalitiishwa kwa ajili yako wewe, ili upate raha, ili upate furaha, ili upate mema, ili uone matendo makuu ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Rabo shantaramasika, Mungu ni mwema. Rikarabasika yandarikarabababababa ramashakarabasika. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu mwenye uwezo na nguvu. Rabo shantaramasika yarabababababa santaramasika yarabababababababa sakarabasantaramasika. Oh, ni siku ya kumshukuru Mungu. Ni Siku ya kumwambia Baba asante. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya uzuri wako. Asante Jehova. Ulikuwa pamoja nami, ulikuwa pamoja na kanisa, ukitembea nasi e Bwana. Tumekuja kukushukuru leo, tumekuja kukuabudu leo, tumekuja kuliazimisha jina lako leo. Tunakushukuru ndani ya nusu ya kwanza ya mwaka ambao Baba ulitembea nasi, ambao Baba ulikwenda nasi, ambao Baba hukutuacha, ambao Baba hukutuacha kwa mawindo ya yule adui, bali ulitufanya kwa kondoo wa malisho yako. Haukutupungukia wala hukutuacha kabisa. Neema yako ilikuwa juu yetu. Ramashakarabosika. Na sasa e Jehova umekusudia kuachilia neema yako kubwa ambayo Baba itatupa matokeo makubwa, ambayo Mungu itatushangiliza. Ni nani aliye kama wewe Jehova? Pokea sifa riboshanta. Tutakuona kwa namna ya tofauti katika neema hii ya Bwana. Ramashikaribosika, ukitujaza, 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 ukitujaza. Ramashikilikarabosanta yamasakara ramasikilikaribosanta ramasika yandarikaribosikarabosanta yarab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